Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na MWIJAKU pamoja na DIAMOND Platnumz. MWIJAKU anakuambia amefurahi sana, amefurahishwa sana na kitendo cha DIAMOND Platnumz kumuingizia milioni 35 kwenye akaunti yake ya benki. Unaona sasa hivi anaenjoy sana maisha ya MWIJAKU toka ameingia kwenye familia ya WCB. Naona MWIJAKU sasa hivi ni mtu ambaye ananeemeka sana, anafurahia maisha, anakula bata sio poa. Yaani kifupi ni kwamba MWIJAKU anazidi kunenepa tu. Sasa kama mtu anaweza kuingiziwa milioni 35 ni hatari sana. Na siku hizi unaambiwa MWIJAKU anamsifia sana DIAMOND toka amepelekwa Qatar, anamsifia sana DIAMOND kwamba Mwambino ana pesa, Mwambino ni kijana ambaye anajali. Lakini kipindi cha nyuma alikuwa anasema DIAMOND ni mchawi, DIAMOND ni mnyonyaji, DIAMOND ni mwongo mwongo, DIAMOND ni mzee wa kukopi na kupesti. Lakini siku hizi anapostiwa DIAMOND kwa MWIJAKU na kusifiwa. Unaona, kwa pesa ina nguvu sana, pesa inaongea kuliko kitu chochote. MWIJAKU ameweza kuposti picha ya DIAMOND Platnumz na kusema kwamba wow, nimeamka tu asubuhi leo na good news, milioni 35 kwenye akaunti yangu kutoka Wasafi Bet. Asante Mwambino, let's go big boss. Alafu akamtag hashtag new contract kwamba ni mkataba mpya. Ameongeza mkataba kwenye kampuni ya Wasafi Bet, ameingiziwa milioni 35 na DIAMOND Platnumz. Kwa hiyo unaona mwamba anawajali sana wafanyikazi wake. Unaona mtu unapewa milioni 35 tu kwa sababu ya kuwa una posti tu kwamba Simba leo ashinde, si nani ashinde, beti kutumia Wasafi Bet, unapata kiasi hicho cha pesa. Unaona ni jinsi gani mwamba anawajali, jinsi gani DIAMOND Platnumz ameamua kuwasaidia machawa hawa. Akaja huyo akaendelea kusema kwamba bonus new deal only Wasafi Bet. Asante Mwambino, DIAMOND Platnumz, ukifa huozi na ZAMBI zako zote nazibeba mimi, tajiri barozi mtiifu DC MWIJAKU. Unaona maneno kama haya na yaonaga sana kwa H Baba na Baba Levo, lakini leo anasema kwamba asante Mwambino, DIAMOND Platnumz, ukifa huozi na ZAMBI zako zote nazibeba mimi, tajiri barozi mtiifu DC MWIJAKU. Kipindi cha nyuma alikuwa anampondea sana, lakini sasa hivi unaona MWIJAKU mwenyewe kashaelewa show. DIAMOND akifa asioze. Kwa hiyo itafikia hatua nenda kuwa kama kina Isaza. Isaza anakuambia DIAMOND Platnumz asife, akifa tutazalilika sisi. Kwa hiyo inabidi tuanzie sisi tufe, alafu yeye abaki awasaidie watoto wetu na misiba yetu aisimamie. Kwa hiyo na MWIJAKU anakuambia DIAMOND Platnumz akifa haozi na ZAMBI zake zote atazibeba yeye. Yote hii ni kwa sababu tu kaingiziwa kiasi cha pesa cha milioni 35 kwenye akaunti yake ya bank. Kwa kwamba I say, ila hapo kwenye kufa haozi nimecheka sana. MWIJAKU akamwambia kwamba haozi huyu mtu na nusu, jiandae tu akuhitaji na wewe. Unasema kwamba ongea maneno yote, ila ukifika hatua ya kusema ungekuwa mwanamke ungemzalia DIAMOND mapacha tutakutukana. Kwamba MWIJAKU ongea yote, lakini ukifikia hatua na wewe ukaongea zile kauli za Baba Levo kwamba ungekuwa mwanamke ungemzalia DIAMOND mapacha, hapo tutakutukana. MWIJAKU akasema kwamba siwezi kufika huko, yule aliyesema ni Hanisi. Wasema kwamba nani tena jamani, simtaje jina tumjue ni nani aliyesema hivyo. Alisema hivyo alikuwa ni Baba Levo. Sasa kama utafika ahela ukiwa mchovu sana, isiwe mwamba, unahangaika mno. Wasema kaka, kaka ni wewe umeandika haya maneno au kuna mtu mwingine? Sasa Baba Levo ajipange saizi, naona unazidi kuja kwa kasi sana, unataka kuchukua nafasi ya Baba Levo. So mwanamke mdangaji, wewe unaolewa tena na DIAMOND muda si mrefu. Wasema MWIJAKU shenzi kweli, ngedele wa kiume umenifurahisha sana, lakini sasa hivi inaonekana umeshasalenda kwa Mwambino. Yaani kifupi DIAMOND ni maji, hakimbiwi. Leo hii umeamua kusalenda mwenyewe na umejirudisha kwake. Kwamba zamani ulikuwa unampondea, leo hii umeamua kurudi rasmi na kumsifia kwamba akifa haozi. Sema pesa hauna huruma, pesa hauna huruma, najaribu kukufuata mbele ya watu nisukuma. Ona kizazi kinavyoteseka sababu yako wewe pesa. Ona madada wanavyojiuza sababu yako wewe pesa. Okay, ni wimbo mmoja wa Madee Tundamani, bonge la ngoma, hit song miaka 2016 hivi, kumi na No, I'm sorry, 2008 au 9, kitambo sana, back the days. Sasa maisha haya, huyu jamaa alikuwa anamponda sana Mondi, sasa hivi damu damu aisee, ngoja nikatafute hela na mimi, kumbe kila kitu kinawezekana. Wasema hivi mwanaume mzima unamsifia mwanaume mwenzako kila kukicha aisee, kia Mungu mimi nitafute pesa tu, kwa sababu hizi ni aibu ndogo ndogo ambazo sizitaki katika maisha yangu. Wasema sasa hivi upepo wote huko kwa Mwambino, Makonde kapigwa teke kule, kapita zake kushoto. Wanasema kwamba hii akaunti si ya MWIJAKU, ichunguzwe vizuri. Sidhani kama MWIJAKU anaweza kufikia hii hatua ya kuandika maneno kama haya kwenda kwa Diamond Platnumz. Inaonekana kuna kitu kinaendelea hapo. Wasema mpumbafu, ukifa utabeba ZAMBI zake, jiandae kwenda motoni mwehu wewe. Wanasema kwamba acha kukufuru fala wewe. Wanasema kwamba da ugali ukiutetea raha sana. Aisee, mwamba anautetea ugali wake na kusema kwamba yuko tayari kuchukua ZAMBI za Diamond Platnumz. Huku huu ni ujinga wa hali ya juu sana. Nasema yani shida zenu na umaskini unawafanya hadi mnakufuru eti ZAMBI zake uchukue wewe, eti akifa haozi. Acheni kuendekeza shida za dunia, kuna linalofuata baada ya haya maisha ya dunia. Hata kama mtu kafanya mazuri kwako, msifie kwa kiasi fulani, sio kumjaza hadi watu wanajua ni shida zinakufanya unaongea hayo yote. Hebu msifie tu kwa wastani, sio lazima ongee vitu vingine ambavyo si vizuri. Kusema kwanza, nashukuru sana kwa maamuzi mazuri ya kuchangia mambo mazuri. Najua sasa kwa baadaye mtakwenda kutatu chuki kati ya okay. Wanasema kwamba kwanza nashukuru sana kwa maamuzi mazuri kwa kuchangia mambo mazuri. Najua kwa sasa kwa baadaye mtakwenda kutatua chuki kati ya Alikiba pamoja na Mwambino. Najua hilo mnalo ninyi wawili na pacha wako Baba Levo. Lengo kubwa ni kutengeneza mziki mzuri nyumbani kwetu Tanzania. Mjitahidi sana na imani, Mungu yupo nanyi. Mfanye hivyo muweze kumaliza bifu la Alikiba pamoja na Diamond. Wanasema kwamba mwamba umeshakuwa chawa rasmi wa Diamond Platnumz. Jinga kubwa wewe. Mwambino ameshakufanyia mambo ya ajabu. Wasema ulivyo sasa MWIJAKU, kuanzia Jumatatu kwenye Leo Tena Clouds utaanza kumponda Diamond Platnumz, lakini sasa hivi unamsifia. Ila mimi nishajua wewe ni mnafiki na akili yako hainisumbui tena, kwa sababu nimeshakujua ni mjinga mjinga tu usiyejielewa. Wasema kwamba haya kaka, sisi yetu macho, endelea kumsifia Mwambino, maisha ndo haya haya bwana. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako chini mimi napita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unakusema ndio kwa subscribe, baadaye itatokea alama kengele, iguse mara moja hapo na comment turn on notification kila tunapokupostia wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Chao.